Now, residents of Mwingi Town in Kitui engaged police in running battles as they protested rising insecurity witnessed on their border with the neighboring Tana River County. Now, angry protesters barricaded the roads, paralyzing transport, while others took advantage of the chaos to loot businesses. The unrest has exposed growing discontent among locals who feel that the government has been slow to act on assailants. Ken Geshere reports.
Mwingi Town in Kitui County, locals poured to the streets to protest the recent killings at Kwakamari Market on the border of Kitui and Tana River counties that claimed 7 lives. As a result, transport between Nairobi to Garissa was paralyzed.
Ile mauaji tunashuhudia imeanza pande ya wale wanalisha ngamia pande ile, ndio imefanya hii maandamano ikue. Kwa hivyo tunauliza serikali kama inaweza shughulikia jambo hili ndio tuweze kuishi kwa amani.
A section of the protesters took advantage of the situation, looting businesses before the police intervened.
Ukiangalia wanapora, tunaporwa, so tunahitaji amani ipatikane kwa njia ya haraka.
Pasipokuwa na amani hakuna biashara. Kwa hivyo serikali, tafadhali muingilie katikati swala hili, na hatutakoma na mpaka wakati wataacha kusumbua na kuua watu wetu.
The protesters lamented that the government has been nonchalant in responding to recurrent attacks from their pastoralist neighbors.
Muda mwingi tumeishi na hawa ndugu zetu kwa amani vizuri, tukifanya biashara, lakini kwa sababu ya mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika katika sehemu za Mwingi ya juu na sehemu za Mwingi ya kati.
Ni kama tumetekwa na serikali. Baadhi yetu ya Wakenya tumekuwa tukilindwa na serikali na wengine wetu sisi hatuna watu wa kutulinda, kwa maana mauaji imekuwa ikitendeka na inatendeka hadharani na serikali inaona na hakuna sheria ambayo wanachukua.
Watu waache kuuana ndio tuwe na amani. Sisi wote ni Kenya moja, sisi wote ni wananchi wa Kenya na Kenya ni nchi moja na tunapendana. So viongozi waingilie, wazungumze kwa pamoja.
Ken Gashuhi, KTN.
Now, the current scandal surrounding the football